Jina langu ni Charles Omondi.
Naam, na tukiendelea ni kwamba wazazi wanaoishi na watoto wenye upungufu wa kimaumbile wametakiwa kujitokeza ili kupata usaidizi. Haya ni kulingana na Daktari Jeremia Mwangi Gichuhi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa elimu ya watoto kaunti ya Mombasa. Mwangi amesema kuwa idadi kamili ya watoto wanaoishi na mapungufu haya bado haijabainika. Mwandishi wetu Bright Mwandondo ana kina cha taarifa hii.
Wa maumbile miongoni mwa watoto ni mojawapo ya changamoto za kila siku kwa wazazi kote ulimwenguni. Akizungumza na wazazi waliofika katika ukumbi wa Changamwe ili kupata mafunzo ya kuishi na watoto hao, mkurugenzi mkuu wa elimu ya watoto hapa kaunti ya Mombasa, Daktari Mwangi Gichuhi, ametaja hali hiyo kama mojawapo ya mambo yanayowakosesha elimu bora na ya msingi.
We realized that some of the children are not attending the schools. And as a result, we also discovered that majority of these children are those living with disabilities. We have various handicapness of these children, which may affect them in one way or the other, such that access to education becomes a big challenge. And according to 2019 census, Mombasa has a population of 1.4 million people, and credible data tell us that 10% of those people are living with disabilities.
Daktari Mwangi ameendelea kusema kuwa bado kuna changamoto kubwa hasa katika kunakiliwa kwa data ya watoto walioathirika na kuifanya kazi kuwa ngumu.
When we sat down with UNICEF, it became very imperative that we look for the data of these children. Unfortunately, we could not get credible data to use that would assist us to do the planning. And we decided that we shall come up with a monitoring and evaluation program. We move into the villages everywhere, we get that data, which was also very difficult. And this is why now UNICEF came up with this program that is called Strengthening Transport System of Children Living with Disability to Access Education in Mombasa. It is actually called STRIDE program. As a department, we have embraced this program, and one of the key issues is to get credible data for these children. So we have been mobilizing the parents. We have discussed with various CBOs and FBOs to ensure that we can be able to gather as many parents as possible. Mombasa being a cosmopolitan place, we believe that the issue of hiding children so that these children cannot be reached because parents have various issues, stigmatization, marginalization, may make this work to be very difficult. So we decided to come up with a capacity building program, and this capacity building program will enable us to relate positively with these children and also the parents. So through that, we shall be able to get the data of each and every child.
Mwisho, Mwangi amewataka wazazi kuwatoa watoto wao ili wanufaike na elimu badala ya kuwaficha kwa manufaa yao ya baadaye.
Tunaita capacity building, kuwafahamisha wazazi, na hii itakuwa ni kama public participation ambayo tunawafahamisha wazazi vile ambavyo watakuwa wanaishi na watoto kama hawa, na waweze kuambiana na wazazi wale wengine ambao wana watoto kama hawa waweze kutolewa na wapelekwe shuleni ili tuweze kuwa na inclusive education ambayo ndiyo njia ya kisawasawa watoto wetu waweze kusoma. Kwa hivyo tumekuja kwa siku ya leo hapa Changamwe Hall ili tuweze kuzungumzia mada hii.
Bright Mwandodo, habari za Boss TV.